Bwana, karibu sana hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Hapa leo niko na Hamis Kabwe, tunazungumzia trending stories za kwenye soka, kile ambacho kinachoendelea kwenye soka hivi sasa, na kikubwa tunaona kile ambacho kinachoendelea ndani ya Simba Sports Club, na kubwa zaidi kama kuna migogoro ambayo inaendelea pale ndani ya Simba Sports Club. Je, hii ina athari gani kwa klabu kiujumla kwenye mashindano ambayo anashiriki msimu huu? Ndio kitu kikubwa ambacho tunaongea na Kabwe. Lakini upande wa Young Africans hivi sasa ako kule nchini Algeria kwenye mchezo wa CAF Champions League ambao atacheza siku ya kesho majira ya usiku kwa saa za Tanzania au Afrika Mashariki. Pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kuweza kupata updates za kisoka. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok, JR Mtita TV. Mdhamini mkubwa na J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel ambao wanahakikisha kila kitu kiko vizuri kabisa. Hamis Kabwe, asalamu alaykum.
Wewe msamu vipi ndugu yangu?
Shwari kabisa.
Shwari babu Ali, kama kaa.
Kama kaa bwana, Mungu anasaidia.
Yeye anajalia kheri kaka.
Bwana Kabwe, nadhani utakuwa umefuatilia vizuri kile ambacho kinachoendelea ndani ya Simba Sports Club. Baada ya interview tumeshuhudia vitu vingi sana ambavyo vimeendelea. Moja kati ya kituo kimoja cha radio kimefanya interview na kiongozi wa Simba, amefunguka mambo mengi sana. Kiujumla yatakuwa yamezungumziwa sana na watu wengi sana. Nataka tufahamu hii ina athari gani kwa Simba hususan msimu huu wakiwa wameshajiwekea malengo yao mbalimbali kwenye michuano ya kitaifa pamoja na kimataifa.
Athari kubwa sana. Ina athari kubwa sana. Athari ya kwanza ni kwamba kuna uwezekano mkubwa Simba Sports Club wakapoteza ubingwa kutokana na kile ambacho kinachoendelea, ubingwa kwa maana ya ligi kuu, kwa sababu migogoro ikishaanza kama hivi, hata focus ya viongozi kwenye usimamizi wa klabu ili klabu iweze kupata mafanikio huwa inaondoka kabisa yani. Kwa sababu tuongee ukweli Babu Ali, badala ya viongozi kufocus kwenye mchezo wa pili wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Stade Malien, sote tumesikia ya kwamba viongozi wako bize na kile ambacho kinachoendelea kwenye mkutano mkuu wa tarehe 30 kwa ajili ya mabadiliko ya katiba kuhusiana na uendeshaji wa klabu. Ina maana mpaka hapo kuna viongozi wamechanganyikiwa. Kuna viongozi ambao wanaogopa kupoteza kazi zao, lakini kuna viongozi wengine ambao walishawahi kupoteza kazi zao, wako nje wanachokonoa chokonoa klabu kwa ajili ya kuingia kwenye mgogoro mwingine. Sio vizuri? Kwa kuna athari kubwa sana kwa viongozi kuanza kulumbana wakati huu, kwa sababu nimemsikia kiongozi, kumbe baada ya Simba kufungwa kwenye mechi ya Petro, kuna baadhi ya viongozi wa zamani walikuwa wanafurahia yale matokeo. Ina maana kumbe Simba hakuna umoja, kuna makundi. Ina maana kuna watu wanaitakia kheri, kuna watu wengine wanaitakia nini? Wanaitakia mabaya. Na au pia ambao wanaitakia mabaya, ndani yake kuna viongozi wakubwa ambao wana ushawishi miongoni mwa wachezaji. Wataacha kuambia wachezaji wa perform chini ya kiwango? Ina maana kuna huo uwezekano wa kuambia wachezaji wa perform chini ya kiwango. Kama wanafurahia timu kupata matokeo mabaya, wanashindwa nini kuambia wachezaji watoe performance ya kawaida kwenye mechi husika? Wanashindwa nini? Hiyo si athari moja kwa moja ambayo inaenda kuiathiri klabu. Wakati wana Simba wamekaa wakiwa na matumaini tele, wakiwa wanamlaumu mwalimu Dimitar Pantev eti kwa sababu ya kutumia force number 9, simula vizuri. Kumbe kuna baadhi ya viongozi inawezekana wamejaribu kutengeneza mchakato na nini, wachezaji wasiperform. Unashangaa mchezaji anapigiwa pasi yeye na goli, badala ya kufunga anatoa nje. Simula vizuri. Unashangaa, yani unaona kabisa yani kuna baadhi ya vitu havipo sawa. Mashabiki wanajua ile ni hali ya mchezo, labda ni kocha kafanya hivi. Kumbe behind the scene kuna baadhi ya watu wanachokonoa chokonoa klabu kwa ajili ya kufanya vibaya. Hawaonee huruma hao mashabiki. Hao mashabiki wanaweka kwenye mazingira gani? Kwa kwangu mimi moja kwa moja hichi ambacho kinachoendelea kinaenda kuiathiri klabu moja kwa moja, kuanzia kwenye mataji la ndani, Lakini kimataifa tayari Simba washapoteza mchezo mmoja. Wanaenda kucheza mechi ya pili. Tena hiyo mechi ya pili yenyewe wanaenda kucheza tarehe 30, siku ambapo kuna huo mkutano. Can you imagine my brother, baada ya mkutano wale ambao walitarajiwa kuendelea kubaki kuwa viongozi hawapo tena. Yule tajiri ambaye amekuwa akihifadhili Simba na amekuwa akitoa fedha zake kwa ajili ya Simba, baada ya kubadilisha vile vipengele vya katiba, inaonekana atakuwa nje ya mfumo. Baada ya hapo yule mwenyekiti ambaye watu wengi labda walikuwa hawamkubali, ndio inasemekana yeye ndo atakuwa na final say. Kaka, hiyo hali unafikiri itakuwaje? Kipindi hicho labda Simba yuko mali
Anapambania alama tatu.
anapambania alama tatu alafu anapasuka mechi ya pili. Kaka, unaona kuna afya kwenye klabu mpaka sasa, kwa hali ambayo inavyoendelea, kwa nilivyomsikia mimi Magori na kwa namna ambavyo nilivyosikia na vyanzo vyangu mimi vitu nilivyovipata, sidhani kama msimu huu Simba wanaweza kuchukua ubingwa kama wataendelea na yale waliokuwa nayo. Kitu pekee ambacho kinaweza kikawafanya labda wachukue ubingwa, wafanye vizuri, ni wao kuwa wamoja, kitu ambacho kimeliliwa kwa misimu minne hivi sasa. Simba wanapoteza ubingwa, bado huoni huo umoja, wamekuwa wakipigana sana mule ndani, kwa sababu viongozi wengi ambao wanaiongoza Simba, yani nimekuja kuligundua hilo, wengi ni walafi, wengi ni waroho wa madaraka, alafu wengi ni wabinafsi. Yani ukweli ni kwamba Bob Wali, mimi naweza nikawa ni kiongozi wa Simba leo hii, mimi nikitoka, wewe ukija ukikaa, mimi nasikia choyo ya wewe kukaa pale, sifurahishwi, natamani tena mimi kurudi pale. Inawezekana labda kuna madili yangu yalikuwa pale hayaendi vizuri. Inawezekana labda pale kuna kitu labda nilikuwa nafaidika. Inawezekana kuna kitu chochote kile ndicho ambacho kinachotokea kwenye uongozi wa Simba, kwa hichi ambacho nilichokisikia leo na kwa vyanzo vyangu mimi ambavyo nilivyokuwa navyo, haina afya kwa klabu ya Simba. Sio vizuri? Na solution ni moja tu, ni kuwa wamoja. Ila kama wataendeleza hii migogoro pasina kukaa chini na kusetu, wataiona Young Africans ikiendelea kupepea tu. Watakuwa wanajiuliza mchawi ni nani? Wachezaji ni wabovu? Ni kocha ama ni nani? Kumbe mchawi wa klabu yuko mule mule ndani, na si wengine, ni viongozi wao.
Maana tunaona hata upande wa pili kwa watani huku kuna zile taarifa wanazitoa msemaji wao. Sasa inatufanya tuamini kwamba kinachozungumzwa na msemaji wao ni kitu ambacho kipo kweli.
Yeah, true. Kwa sababu kama inatokea upande wa pili, msemaji anatoa vitu ambavyo ni confidential. Kwa sababu tuongee ukweli, kwanza ilianza issue ya jezi kuvuja. Jezi inavujaje kirahisi rahisi, alafu walioivujisha ni upande wa pili. Yaani inavujaje kwa upande wa pili, alafu inakuja kutoka kweli ndio ile ile. Hadi pale unaona kabisa kwenye uongozi huu kuna shida. Simulia vizuri. Sasa hivi wakati wanaendelea na haya mambo ambayo yanaendelea hivi sasa, msemaji wa upande wa pili amekuwa yeye ndio mzungumzaji mkubwa wa mambo ambayo yanaendelea huku. Ina maana moja kwa moja kuna nini? Kuna shida, kwa sababu asikwambie mtu, hakuna shabiki wa Yanga, hakuna kiongozi wa Yanga ambaye anafurahia Simba Sports Club kufanya vizuri, wala hakuna kiongozi wa Simba au mashabiki wa Simba anayefurahia Young Africans kufanya vizuri. Kwa lazima watatafuta kitu chochote, chokochoko yoyote, ili kuhakikisha kwamba wanaharibu. Mjichangane tunie, mkishajichanganya mwisho wa siku muwape gap wao la kuweza kufanya nini? Kufanya vizuri. Si unaelewa vizuri? Kwa kinachoendelea hivi sasa Simba Sports Club ni kusalitiana, na kama wataendelea hivi, honestly speaking, ni muwazi, mimi ni muwazi, tutegemee miaka mingine mitano ya kutokuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara,
Naambia Yanga inaweza ikabeba miaka 10 mfululizo.
kwa sababu Tanzania hakuna klabu ambayo inaweza ikamchallenge Young Africans.
zaidi ya Simba Sports Club. Hakuna klabu ambayo inaweza ikamchallenge Young Africans zaidi ya Simba Sports Club. Sasa kama Simba wanajichanganya, klabu gani nyingine ambayo inaweza ikamchallenge Young Africans? Obvious, kama hakuna, ina maana Young Africans ataendelea kuutawala mpira wa Tanzania kwa miaka mingine tena, endapo kama Simba hawatokaa chini na kusetu na kuweza kuyatatua matatizo yao. Huo ndio uhalisia. Kwa sababu hichi ambacho kinachoendelea kinawavua nguo, kinawatia aibu. Na kinaonyesha kabisa kwamba ina maana Simba kuna viongozi wengi walafi, wanatamaa madaraka. Tajiri kashindwa kuvunja hayo makundi. Ina maana kumbe hata tajiri mwenyewe kuna eneo anazidiwa nguvu. Mimi nafahamu Babu Ali, ukiwa na pesa ndio unakuwa na nguvu. Uongo kweli?
Kweli kabisa.
Sasa tajiri yeye ndo ana hela, ila anazidiwa nguvu. Ndio bana baadaye nilikaa chini nikafikiria, kuna mtu mimi aliwahi kuniambia, akaniambia hivi, unamuona pale tajiri Mo, unamuona pale pale yeye hajaenda mwenyewe. Tetesi ambazo mimi aliwahi kuniambia hizo tetesi. Kuna watu wanaitwa Friends of Simba. Wale ndio walipambana mpaka yeye akafanya nini? Akakaa pale. Na ndio walimhakikishia kwamba hii transformation ambayo wanaenda kuifanya itakamilika na wao wataisimamia. Na ndio maana unaona hata uongozi wa Simba umekuwa ubadiliki mara kwa mara, ni mzunguko ule. Aliwahi kuniambia hicho kitu. Mimi mwenyewe nikakaa chini nikaskuti, nikaona mbona kama maneno yake yana ukweli fulani hivi. Kwa sababu tuongee ukweli, miaka yote hii yote ambayo Simba amekaa hapo anahangaika na transformation, uongozi wa Simba umebadilika. Yaani mzunguko ni ule ule. Mzunguko ni ule ule. Lakini kinachonishtua zaidi ni kwamba tajiri hana nguvu, Babu Ali. Tajiri hana nguvu. Wakati kwa upande wa pili tajiri ndio mwenye nguvu, ndio ana final say. Ina maana tajiri kuna watu ambao wamemzidi nguvu na ndio wamemweka pale. Simula vizuri. Kwa hiyo hafurukuti. Sasa mwisho wa siku kama tajiri amezidiwa nguvu na kuna watu ndio wamemweka pale, ina maana siku ikitokea mgogoro wowote tajiri ataathirika, mashabiki wataathirika kwa sababu klabu itafanya vibaya. Lakini ugomvi wa wale watu ambao wameweka pale ambao wanaishikilia Simba hivi sasa ndio utakuwa chanzo cha anguko la Simba Sports Club. Kwa hiyo Babu Ali, kwa kifupi tu nikwambie, kwa hichi ambacho kinachoendelea Simba Sports Club ni ishara mbaya sana kuanzia msimu huu na misimu mingine inayokuja. Ni ishara mbaya sana kwa sababu migogoro always huwa sio mizuri kwenye klabu. Ili klabu ifanye vizuri ni lazima klabu watu wawe wamoja. Ila kwa matabaka kama haya, huyu anasema kwamba kuna watu wana matatizo ya afya ya akili. Lakini kama haitoshi pia sana, ina maana mpaka kishafikia hatua kiongozi mkubwa anatoka anaongea kitu namna hiyo, ina maana huko ndani tayari yashakuwa mazito. Mazito kweli kweli. Lakini kama haitoshi pia, licha tu ndani kuwa mazito, Simba imesafiri bila kiongozi mkubwa, mwenyekiti wa bodi. Uongo kweli? Kwa kama imesafiri bila mwenyekiti wa bodi, ina maana Simba kuna fukuto zito linaendelea. Ina maana kuna shida kubwa. Kwa mwenyekiti wa bodi naye kakaa anasikilizia hatima yake. Kwa sababu kinachoenda kubadilishwa tarehe 30 kwenye mkutano mkuu ni namna ambavyo uendeshwaji wa klabu utakavyokuwa. Uendeshwaji wa sasa serikali unaupinga, hautaki. Uendeshaji wa sasa serikali inaona kuna ujanja ujanja mwingi ulifanyika. Kwa nini klabu iendeshwe na bodi ikiwa bado transformation haijakamilika? Simula vizuri. Lakini kama haitoshi, huu ni mwaka karibia wa 8. Hakuna mwanachama mpya anayesajiliwa, hakuna nini. Kwa kifupi klabu haina wanachama wapya. Wanachama ni wale wale. Miaka karibia 8 hapa. Ina maana madogo madogo hao wamekuwa kuwa mtoto kakua kuanzia mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 7. Ni shabiki wa Simba na miaka 7, lakini mpaka hivi sasa hana kadi ya wanachama wa Simba.
Hapo hapo Kabwe, tukimalizia, Wanachama, mashabiki wana nguvu gani kusawazisha haya? Sababu tunaona mifano kwa upande wa Young Africans kipindi cha nyuma kwa wanasema kwamba mtu fulani alifanya vibaya kwenye madaraka, nguvu ilimtoa kwenye madaraka yake.
Jambo moja tu, tarehe 30 ndio mkutano mkuu wa klabu ya Simba Sports Club unawakutanisha wanachama wote. Simula vizuri, wasikubali kununuliwa. Wasikubali kununuliwa. Kuelekea tarehe 30 kupitia J&R Mtita, niwaambie wanachama na mashabiki wa Simba wanapaswa kufikiria kwa umakini. Yaani sisi ambao tunavyoongea hivi, wasione kwamba tunaichukia klabu, tunawafumbua ili waanze kufikiria namna gani tarehe 30 wanaweza wakaenda wakafanya maamuzi sahihi kwa ajili ya kuiokoa klabu yao na kuifanya iendelee kusurvive na kufanya vizuri kwa miaka mingine mingi. Yaani wanapaswa tarehe 30 kwenda kufanya kitu sahihi. Sio baadaye tunarudi tena, sio baadaye tena tutakati na miaka baada ya miaka mitatu minne tulisahau kufanya kitu fulani. Sio vizuri, wanarudi tena kwenye mkutano mkuu au tunaanza tena kusikia migogoro hapa katikati. Huo utakuwa ni upuuzi. Hii ndiyo nafasi ya wanachama wa klabu ya soka ya Simba kuibadilisha klabu yao na kuifanya klabu yao isimame. Sio vizuri, isimame, iwe irudi kwenye utawala wake na irudi kuwa klabu ya Simba ambayo ina nguvu. Wakishindwa hapa hivi sasa, wataendelea kurudi kwenye migogoro kadiri ya muda unavyozidi kwenda, kitu ambacho kwangu mimi nafikiri sio sawa kaka, kwa sababu Simba, Yanga ndio mpira wa Tanzania. Bila Simba hakuna Yanga. Hata Yanga wenyewe ukiwauliza, Simba leo ikifutika wakabaki wao peke yao, huo ndio uhalisia yani. Yanga leo wakafutika wakabaki Simba peke yao, yani kuna kitu kitapungua tu, sio vizuri, kutokana na maisha ambayo mpira wetu umekulia huko yani. Kwa kwangu mimi nitoe tu rai kwa watu wa Simba, nafasi ya adhimu na nafasi ya kipekee ya kuweza kuiokoa klabu yao ni tarehe 30. Wachague watu sahihi, yani wachague mfumo sahihi wa kuiendesha klabu yao, la sivyo wataipoteza mazima.
Sasa huyo bwana ni Kabwe, nimezungumza naye vitu vingi sana, moja wapo sakata ambalo linaendelea ndani ya Simba, limeibuka story mpya tumezungumza, lakini pia tumezungumzia kuelekea mchezo wa Young Africans dhidi ya JS Kabylie, na umeona vile ambavyo Kabwe maoni yake ameweza kuyatoa kuelekea mchezo huo, akitaja eneo hatari sana kwa upande wa JS Kabylie ambapo Young Africans wanaweza kulidhibiti ili basi waweze kupata faida katika mchezo huo. Sisi tukiwa wawili, mimi Babu Ali na Hamis Kabwe, basi wewe ni watatu ambaye pia unaweza kuachia komenti yako hapo ikawa ni vizuri kabisa. Bwana, udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo tunakukaribisha katika saluni zetu ambazo zinapatikana hapa Dar es Salaam maeneo mbalimbali uweze kupata huduma bora sana. Kuna baadhi ya watu bwana wanatamani kupata huduma nzuri, lakini akitazama location ya saluni zetu anapata hofu kidogo, anapata kidogo uoga wa kuingia. Basi tukwambie kabisa bei ni nafuu sana, affordable kwa Mtanzania wa kawaida, shilingi 2000 tu za Kitanzania, alafu unaosha bure kwa mitindo yote ya kike na ya kiume, ndio maana tunaita unisex. Fika pale Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, lakini pia unaweza kufika pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Pia tunapatikana Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Hapo kwa wakazi wa Dar es Salaam ambao wanapatikana maeneo ya mfano pale Temeke, unapatikana eneo la Ubungo, unatoka Tabata, basi hizo ndo saluni ambazo zipo karibu yako. Lakini kwa wakazi wa Kigamboni, fika Kibada shule pale mkabala na shule ya msingi Kibada, au Mikwambe mali ya asili pale Kigamboni, au Tuangoma kwa Sako pale kwenye tawi letu jipya kabisa. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex kwa ajili ya kuweza kupata update zaidi. AP Classic nyuma ya kamera anahakikisha picha iko vizuri kabisa. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel?
Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.